Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
DIAMOND Platnumz alikuwepo live kupitia Wasafi FM akitolea ufafanuzi kupitia kuhusiana na ile ahadi aliyosema ya kuweza kuwalipia familia 500 kodi ya miezi mitatu. Kwa hiyo alikuwa anatolea ufafanuzi ama alikuwa akizungumza namna ambavyo utaratibu utakavyokuwa ama namna ambavyo itafanyika. Live alikuwepo kwenye Good Morning, kipindi cha asubuhi ambacho kinarushwa ama kinafanyika kupitia redio ya Wasafi. Amezungumza pia kuhusiana na mawasiliano ambayo aliyafanya yeye pamoja na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Unafahamu ilitokea taharuki kupitia kwenye mitandao ya kijamii huko. Sasa nitakufahamisha hapa kuhusiana na hivyo vyote, lakini pia amezungumzia kuhusiana na hoteli yake kuigeuza kuwa karantini na hospitali kwa ajili ya kipindi hiki. Karibu sana, join na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo na kuambia asante na heshima kwako. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Sasa kama ulipitwa na vile ambavyo amevizungumza baadhi ya vitu vichache kwenye vingi vya DIAMOND Platnumz kwenye Good Morning, kipindi ambacho nimekwambia kinaruka kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia Wasafi FM. Alikuwa na exclusive interview na lengo la interview hiyo ama mahojiano hayo ambayo DIAMOND Platnumz alienda kufanya ni kwa ajili ya kuzungumzia jinsi ambavyo utaratibu utakavyokuwa wa kuweza kusaidia hizo familia 500 kuweza kulipiwa kodi ya miezi mitatu. Aliweka wazi juma lililopita mwishoni kuhusiana na hilo na akasema kwamba atajitahidi angalau kuweza kufanya hivyo kwa sababu anaamini shida yake ni shida ya mwingine pia. Yaani anaamini watu ambao wanakumbwa pia na shida wakati huu wa janga hili la corona, wengine ni watu ambao wanamsapoti lakini pia ni mashabiki zake. Kwa hiyo ameona kwamba anaweza kufanya jambo kwa ajili ya mashabiki zake, lakini pia ameamua kuweza kufanya jambo kwa sababu yeye mwenyewe anakiri kwamba na yeye alisaidiwa. Kwa hiyo yeye kusaidia mtu ama kuwasaidia watu ni jambo ambalo ni la kawaida kwake, na amekuwa akifanya hivyo pale ambapo anaona kwamba anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo hicho ndicho kilikuwa kikubwa ama ndo ilikuwa lengo la interview hiyo au mahojiano hayo ya moja kwa moja kupitia redioni hapo. Lakini unafahamu DIAMOND Platnumz ana vitu vingi sana, yani ana mambo mengi sana ambayo yanaweza kaulizwa kuhusiana na yeye ama kuzungumziwa kuhusiana na yeye. Mara baada ya jana kuweka wazi kwamba atakuwa na interview kupitia Wasafi Radio, mzazi mwenzake Zari the Boss Lady kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alionekana kumshambulia DIAMOND Platnumz kwa kusema kwamba hasaidii watoto wake, na aliandika ujumbe ambao aliweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na kumwambia kwamba DIAMOND Platnumz, kwanza alimwambia anamshangaa DIAMOND Platnumz kwa ambayo anayafanya kwa kipindi hiki ama kwa wakati huu ambako hajui watoto wake wanakula nini, hajui watoto wake wanalala vipi, watoto wake wanalipa vipi kuhusiana na masuala ya ada kwa maana ya fees, lakini pia kuhusiana na masuala ya hospitali, ikiwemo pia masuala ya bima ya afya, jinsi gani ambavyo wanalipiwa. Ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady alionekana kuweza kumlalamikia kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz, na akamwambia kamwe hawezi kuweza kuifanya dunia kuwa ya kwake na kuweza kuwafanya watu kuwa na furaha kama atashindwa kuweza kujali kuhusiana na hayo mengine ama kuhusiana na hivyo vitu vingine. Na akasema kwamba anajaribu kuweza kuwanunua watu kwa kuwadanganya baadhi yao kwa ajili ya kuweza kuvishwa taji kwa vitu vingi ambavyo amekuwa anavifanya. Yaani ilionekana kama Zari hajakubaliana na kile ambacho Diamond Platnumz alikisema kwamba atasaidia familia 500. Yaani anaenda kusaidia familia 500 huku hajui watoto wake wanalala wapi, wanakula wapi, wanalipa vipi mahitaji ya shule kwa maana ya school fees, lakini pia bima ya afya na mambo mengine kama hayo, afya kwa ujumla. Sasa Diamond Platnumz ameyatolea majibu hayo ama ametoa majibu kuhusiana na hicho ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza Diamond Platnumz pongezi kubwa sana kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hakurupuki kuweza kufanya baadhi ya vitu na amekuwa akifanya baadhi ya mambo kwa ukubwa wake kama ambavyo yeye alivyo kwa hivi sasa. Kwenye interview hiyo Diamond Platnumz, na mnukuu hapa, amesikika akisema hivi: baada ya kuona ujumbe ule wa Zari nilimpigia simu na kumweleza licha ya tofauti zetu, ila bado ninamheshimu sana. Alinielewa na nadhani baada ya corona kuisha tutapanga namna ya kuwalea watoto wetu pamoja. Na Diamond Platnumz akasema hivi kwamba namnukuu, baada ya kuona ule ujumbe alikuwa tayari ameshakwisha kuandaa caption kubwa kwa maana ya majibu marefu zaidi ya kile ambacho Zari the Boss Lady alichokuwa amekiandika, lakini akawatumia viongozi wakaniambia acha, kaa kimya, usizungumze chochote. Lakini anasema kwamba baada ya kuambiwa hivyo ilibidi sasa amtumie ujumbe mfupi mzazi mwenzake, ndo hiyo baada ya kuweza kumtumia, na akasema kwamba wakazungumza vitu vingi sana na wakaelewana kati ya yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari anasema kwamba kulikuwa na miscommunication kwa sababu Diamond Platnumz kwa mujibu ambavyo amesema kwenye kile ambacho alikuwa anakizungumza kwenye interview, anasema hawazungumzi na Zari kwa muda mrefu, ila wamekuwa wakizungumza kupitia wanasheria wao. Kwa hiyo Zari anasema kwamba inawezekana ni miscommunication kati ya mwanasheria wake pamoja na mwanasheria wa Diamond Platnumz, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaenda kule na vingine vinarudi huku. Kwa hiyo ilikuwa ni kama hakuna kuelewana hapo katikati. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameweka wazi na kusema kwamba wameshakwisha kuyazungumza na mambo yako vizuri. Kwa hiyo baada ya corona kuisha, tutarajia pengine kuweza kumuona Tiffah ama Nillan wakija Bongo, kwa sababu anasema kwamba wataanza kuweza kupanga mipango ya namna ya kuweza kuwalea watoto wao pamoja, ama tutarajie kuweza kuwaona tena pamoja Zari pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia kwenye kipindi hicho hicho cha Good Morning, Diamond Platnumz amesikika akisema kwamba hoteli ambayo nimeinunua niko radhi niitoe kwa serikali kwa muda huu ili iweze kutumika kama karantini au hospitali mpaka pale corona itakapoisha. Diamond Platnumz kupitia hiyo exclusive interview. Kwa hiyo nafikiri kwanza watu wamepata ufafanuzi juu ya kile ambacho alikisema kwenye zile familia 500. Sijataka kuzungumzia sana huko kwa sababu lengo langu ni kuhusiana na Zari the Boss Lady, lakini pia kuhusiana na hoteli ambayo ameizungumzia na ujumbe ambao Zari the Boss Lady pia aliuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo rasmi tumepata majibu na nilikuambia kwamba Diamond Platnumz endapo ataulizwa kuhusiana na hili basi tutapata majibu sahihi, na hatimaye majibu sahihi yameweza kupatikana kuhusiana na kile ambacho kilitokea ama kile ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukifanya. Yeye atabaki kuwa mzazi mwenzake, na Diamond Platnumz anasema kwamba Anamheshimu Zari the Boss Lady licha ya kwamba kuna migogoro ya hapa na pale ambayo imekuwa ikitokea, ila heshima yake bado iko pale pale. Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako hapo, muhimu sana. Mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Wacha nikukumbushe uweze kujiunga pia kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na kingine ungependa kushare na mimi private, unaweza kunimention na kunifollow kwenye Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Evan, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, alafu utafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.